Ametangaza kuwa walimu wa shule za umma walioajiriwa na bodi za shule watakuwa wanapokea mishahara yao baada ya kukosa kulipwa kwa zaidi ya miezi 3 mfululizo kutokana na mchamko wa virusi vya korona. Magoha kadhalika alizindua mradi mpya wa masomo ya nyumbani utakaotekelezwa na walimu katika mitaa mbalimbali. Andrine Kilemi na taarifa hiyo kwa kina.
Remember, when you are learning about
Sasa ni afueni kwa takriban walimu 120,000 wa shule za umma walioajiriwa na bodi za shule, kwani hatimaye watakuwa wanapokea mishahara yao baada ya zaidi ya miezi 3 ya kutaabika.
Even though usually BOM teachers are not usually paid directly from the ministry. They are employed by the Board of Management from other incomes that they generate. The President, in his wisdom, has directed that money be made available for this function. And it is not just for the BOM teachers. We shall also ensure that money for utilities are released, money for maintenance are released, and all other stuff.
Katika mkutano na washikadau wa elimu, Profesa George Magoha kadhalika alizindua rasmi mradi mpya wa masomo nyumbani, ambapo mwalimu atahitajika kufunza wanafunzi walio katika mtaa wake pekee bila kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine.
The idea is small communities where the teacher teaches in his own local community. The way Kenyans behave, you'll find a good teacher attracts people from far. If that is found, there will be a consequence.
Teachers need to engage learners meaningfully using innovative approaches. And as we continue in the situation that we are in, now more than ever, our teachers need to be innovative so that we can also keep our learners positively engaged.
Na huku haya yakijiri, sasa ni wazi kwamba masomo nchini yatarejelewa mwakani, huku shule zote zikiwemo za kiufundi na vyuo vikuu vikisalia mahame kutokana na kuzuka kwa virusi vya korona. Hata hivyo, Magoha amewahimiza wakuu wa vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi kuzidi kuendeleza shughuli zao mitandaoni kwa kufuatilia viwango vya elimu katika vyuo vikuu. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.